Kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Kuhusu tatizo hili la maambukizi ya ugonjwa wa corona, athari kubwa ilianza wakati ambapo pale kile kipindi ambapo maambukizi yalipoanza mwanzoni, shule zikafungwa. Sasa zilipofungwa shule, tulianza kupata wateja wengi kwa maana ya wanafunzi, kwa sababu wanafunzi wengi wanakuwa hawana mahali pa kwenda kujisomea, lakini vile vile na watu wazima tulipata walikuja kwa wingi. Sasa tulichokifanya, tulivyoona athari hiyo, tulijaribu kuwa tunawaelimisha wakati wanapokuja maktaba kwamba wachukue tahadhari, na tukawaambia kwamba itabidi wakae mbalimbali, lakini pamoja na kwamba watakuwa wananawa mikono pale nje, tumeweka sabuni ya kunawa mikono, lakini tukawaambia wakae mbalimbali, kwa sababu utakuta wanafunzi mara nyingi wanapenda kukaa kufanya discussion. Kwa hiyo tukawaambia wakae mbalimbali. Tumekwenda na utaratibu huo. Wakati huo Dodoma ilikuwa haina maambukizi mengi, yani hatujasikia maambukizi mengi ya wagonjwa. Lakini baada ya muda tukaanza kuona idadi inapungua. Idadi imeendelea kupungua, wenyewe nadhani wamekuwa wakitafakari hili tatizo na kuchukua tahadhari. Kwa hiyo idadi ya wanafunzi ikaanza kupungua, sio kama pale mwanzo. Lakini vile vile hata watu wazima nao idadi ikaanza kupungua. Kutokana na ushauri mbalimbali tuliokuwa tukipata, kuna madaktari ambao mara nyingi wanakuja kutembelea hapa na watu wa Wizara ya Elimu, tukaambiwa tuendelee kuchukua tahadhari. Kwa hiyo tulichokifanya, tukawaambia wanafunzi sasa wavae barakoa wanapoingia maktaba kwa ajili ya kujikinga, lakini waendelee kuchukua tahadhari kwa maana ya kunawa mikono na kukaa mbalimbali yani. Kwa hiyo tumeendelea kuwaelimisha hivyo, lakini idadi imekuwa inaendelea kupungua. Na tumekuwa tukiwaruhusu wanafunzi wengine ambao wanaona kwamba hakuna umuhimu sana wa kuja maktaba, wanaazima vitabu wanaenda kusoma nyumbani. Lakini kikubwa tumekuwa na vile vile kuwaambia wafanyakazi waendelee kuchukua tahadhari kwa maana ya kuvaa barakoa na kukaa umbali ambapo wanapotoa huduma kwa ajili ya wasomaji. Nadhani ndio tahadhari kubwa ambazo tumefanya. Lakini ugonjwa huu baada ya kuwa maambukizi yanazidi, watu wenyewe wamekuwa wakijitafakari kwa maana ya kuchukua tahadhari, na madaktari wamekuwa wakipita hapa kuendelea kutupa tahadhari, lakini hata sisi wenyewe tumekuwa tukichukua tahadhari wakati tunapohudumia. Nadhani nimeona pale wafanyakazi wamevaa gloves na wanapaka sanitizer, lakini tunanawa mara kwa mara. Hapo mwanzo kwa kipindi hiki kama zingekuwa shule tu zimefungwa kawaida, tulikuwa na wanafunzi wengi sana. Idadi kamili nadhani inaweza ikafika kwa siku karibia wanafunzi wa sekondari wanaweza kaingia kati ya 400 na watu wazima kaingia kati ya 50, na watoto wadogo ambao ni wa shule za primary wakaingia labda kwa mfano kama wanafunzi 20.
Lakini kwa sasa.
Lakini kwa sasa tumefunga kile kipindi, tulikuwa na kipindi cha free kwa ajili ya watoto wa shule za msingi. Jumamosi tumeondoa kabisa, na Jumamosi hatufanye kazi. Na vile vile sisi muda wetu wa kazi saa hizi tumepunguza mpaka saa 10 mwisho badala ya kufika mpaka saa 1. Kwa hiyo unakuta mara nyingi wafanyakazi wengi wanapenda wasome kuanzia siku za Jumamosi na kuanzia saa 10 kuendelea mpaka saa 1, kwa sababu ndio wanakuwa na nafasi wengi ya kuja kusoma. Sasa unakuta wakikuta hivyo wanakuwa wanatafuta mahali pengine pa kwenda kusoma, lakini wengine wanakuja wanaazima vitabu wanaenda kusoma nyumbani.
Ushauri ambao mimi naweza nikatoa kwa wanafunzi ambao wanatakiwa kuja hapa ni kuwa tu na moyo wa uvumilivu kwa kipindi ambacho hiki ni kigumu.
Ili waweze kufika na kuweza kupata material ambayo yanahitajika, kwa sababu wanafunzi wengi tukikaa majumbani wakati wa kujisomea unakuwa ni ngumu, na mwanafunzi asipojisomea sasa ni wakati ambao ile capacity yake inashuka. Sasa nachoshauri tu wanafunzi wasiweze kukata tamaa, kwa sababu nafasi zinapatikana hizi za kujisomea, waweze kufika kuweza kupata kile ambacho kinahitajika kwa wakati kama huu.
Subscribe Mwananchi Digital.